Online TV.
Usiku wa kuamkia leo, Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa mkuu mpya wa jeshi la polisi nchini kwa maana ya IGP, na amemteua CAMILIUS WAMBURA kushika nafasi hiyo ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Simon Sirro ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Sasa wengi mtakuwa mnajiuliza kuhusiana na CAMILIUS WAMBURA ambaye ni Inspekta Jenerali wa Polisi hivi sasa. Je, ni mtu sahihi ama la? Ni uteuzi ambao hakika unaelezwa kama ni moja ya teuzi bora kabisa kufanywa, kwa hivyo heko kwa mamlaka ya uteuzi. Kwa kifupi sana, kwenye uzoefu katika majukumu wa Wambura anao wa kutosha tu. Kwanza amekuwa mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini pia amewahi kuwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni. Pia amewahi kuwa afisa mwandamizi wa makao makuu ya jeshi la polisi. Amekuwa mkuu wa operation makao makuu ya jeshi la polisi, bila kusahau amekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam. Vile vile amekuwa mkurugenzi wa mashtaka na makosa ya jinai DCI. Lakini katika utumishi wake uliotukuka vile vile anaelezwa kuwa moja kati ya watu muhimu. Kadhalika ana uzalendo na uchapakazi katika majukumu mbalimbali ndani ya jeshi la polisi. Ana ushiriki mkubwa katika masuala mbalimbali ya kijamii. Ni mwanazuoni alifanya vizuri katika masomo na tafiti za kitaaluma, lakini ni mwakilishi wa Tanzania katika mijadala ya usalama ya kimataifa. Kachero mwenye uelewa katika utekelezaji wa operesheni zenye maslahi kwa nchi. Vile vile kamanda wa polisi aliyejipambanua katika kutetea haki na kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sifa nyingine za nyongeza ni mwadilifu, mpenda haki, aliyechukia rushwa, mchapakazi na vile vile anapendwa na maaskari wa chini huku. Na moja kati ya matukio yake makubwa ambayo yalichukua hisia za Watanzania wengi aliyoyafanya kwa Dar es Salaam ni kukabiliana na masuala ya ujambazi, lakini vile vile lile tukio la Hamza ambaye alifyatua risasi kwenye ubalozi pale, lakini akakabiliana vikali na askari hivyo akapoteza uhai pale, kama una kumbukumbu nzuri. Wakati ule Wambura ndiye aliyetoa taarifa yake. Tunaweza tukajikumbusha kidogo namna ambavyo alijitambulisha na kueleza ishu ya Hamza ilivyokuwa.
Naitwa Kamishna wa Polisi CAMILIUS WAMBURA. Mimi ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Tanzania. Tukio la mauaji ya askari watatu na mlinzi mmoja wa Security Group Africa lilitokea tarehe 25 mwezi wa 8 kwenye makutano ya Ali Hassan Mwinyi, Kenyatta na Kinondoni, ambapo bwana aitwaye Hamza Mohamed alitekeleza mauaji ya askari wale, akachukua bunduki mbili na akaendelea kushambulia askari wengine ambao walihitaji kumdhibiti na kuweza kuzuia asiweze kuleta madhara makubwa kwa jamii. Kwa hiyo uchunguzi wetu ulijikita katika mambo hayo mawili, lakini tukaongeza jambo la tatu. Ni nani, kama tutabaini yule ni nani na nini maana ya tukio lile, nani mshiriki mwenzake na Hamza Mohamed. Ndugu wanahabari, katika uchunguzi wetu tumeweza kubaini mambo yafuatayo. Hamza Mohamed ni mtu ambaye amekuwa akiishi kisiri, lakini aliyegubikwa na viashiria vyote vya kigaidi kwa kipindi cha kutosha. Na Hamza Mohamed amekuwa akijifunza mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ambayo kwa kipindi kirefu amekuwa akijifunza mambo ya kigaidi kwa kuangalia mitandao ambayo inaonyesha matendo ya Al-Shabaab, lakini matendo ya vikundi kama ISIS yanayoendelea, na wagaidi wengi hujifunza kupitia katika mitandao hiyo. Kwa hiyo uchunguzi wetu umekuja kubaini Hamza alikuwa ni gaidi, na Hamza alikuwa ni gaidi wa kujitoa muhanga. Kitendo kilichofanyika kilikuwa ni cha kigaidi kwa kujitoa muhanga, ama kwa Kiingereza kinaitwa suicide terror. Kwa hiyo Hamza was a suicide terror Na alijitoa muhanga kwa kufanya matendo yale. Na kitu kingine tumekichunguza na kukibaini ni kwamba tabia zake na matendo yake kwa kipindi kirefu ameyapata kupitia mawasiliano na watu wengine wa baadhi ya nchi ambazo zina matendo kama hayo. Lakini kikubwa ni ile ugaidi kupitia mitandao ambayo tunaita ni radicalization through social media.
Na vile vile katika siku za karibuni pia kama mwezi mmoja umepita hivi, alieleza akiwa DCI, alieleza sababu za kesi nyingi kushindwa. Sababu za kesi nyingi kushindwa alieleza kama dakika 2 hivi, unaweza ukamsikiliza hapo.
Ili nia hasa ya mafunzo haya ni kuboresha utendaji wa kazi. Na unajua kimsingi ili uweze kuendesha mashtaka ni lazima kwanza kuwe kumeanzwa kufanyika upelelezi mzuri, upelelezi wa weledi, upelelezi unaozingatia sheria. Basi hiyo ndio itakwenda kusababisha kuweza kuwa na uendeshaji wa mashtaka mzuri na ambao utakuwa na tija. Na tunasema ile inaitwa prosecution led investigation, kwamba tunakuwa na upelelezi and then katika ushirikiano wa upelelezi na mashtaka basi tunakuwa na matokeo mazuri kule. Kwa hiyo kimsingi mafunzo haya yamelengwa katika grupu hizo nilizoambia za waendesha mashtaka pamoja na wakuu wa upelelezi, ambao tunategemea mwisho wa siku yatakayokuwa yamepatikana hapa yatashuka chini mpaka kwa watendaji wengine ambao wako chini ya viongozi hawa ambao nimewasema. Lakini kama nilivyotangulia kusema, zipo changamoto nyingi tu za kiupelelezi, changamoto nyingi za kiuendeshaji wa mashtaka ambazo wapelelezi wetu na waendesha mashtaka wamekuwa wakizipitia. Kwa hiyo hii ndio fursa sahihi sasa ya kuweza kuzitafutia ufumbuzi kwa pamoja. Ni mafunzo mazuri sana na tumeyafungua leo, yatakuwa yanaendelea mpaka siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 6. Kesi kushindwa zina sababu nyingi, lakini ili ushinde kesi ni lazima sababu zake ziwe zimeanza kuanzia tukio lilipotokea. Mpelelezi aliyekwenda kukagua tukio, mpelelezi aliyekamata mtuhumiwa, nini alichokifanya, na pia mwendesha mashtaka aliyeandaa mashtaka, mwendesha mashtaka aliyekwenda kuendesha kesi hiyo mahakamani. Kwa hiyo katikati hapa kuna mambo mengi sana ambayo ni ya kisheria. Sasa hizi technicalities na mapungufu haya ambayo yamekuwa yakitokea hadi tunashindwa hizi kesi, ingawa zipo ambazo tunashinda nyingi sana zaidi. Sasa sababu za kushindwa hizi ndio changamoto ambazo zinakwenda kufanyiwa kazi kwa pamoja kwenye mafunzo haya.
Kama taarifa ilikupita, fahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai 2022 ametangaza kufanya uteuzi kama ifuatavyo. Amempandisha cheo kamishna wa polisi CAMILIUS Mongoso Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuwa Inspekta Jenerali na mkuu wa jeshi la polisi. Amemteua aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Amempangia kituo balozi Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Amemteua Dr. Selemani Haji Selemani kuwa balozi. Dr. Selemani ni afisa wizara wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Uteuzi huo umeanza tarehe 19 Julai 2020 na uapisho unafanyika leo saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amemteua wafuatao kushika nyadhifa mbalimbali kwenye jeshi la polisi. Amemteua kamishna wa polisi Liberati Sabas Materu kuwa kamishna wa fedha na lojistiki, anachukua nafasi ya Hamadi Hamisi Hamadi. Amemteua kamishna wa polisi CP Hamadi Hamisi Hamadi kuwa kamishna wa polisi Zanzibar, anachukua nafasi ya kamishna wa polisi Hawadhi Juma Haji. Amemteua kamishna wa polisi Hawadhi Juma Haji kuwa mkurugenzi wa operation makao makuu. Amempandisha cheo naibu kamishna wa polisi DCP Faustini Constantini Shilogile kuwa kamishna wa polisi jamii, anachukua nafasi ya Musa Ali Musa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhan Hamisi. Amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhan Hamisi Kingai na kumteua kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Taarifa ambayo imetolewa na Zura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano na Rais Ikulu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.